Ya ayuha almuzammilu ni jina la Mtume. Ewe uliojifunika shuka, ewe muzammilu. Sawa. Kumi laila, simama usiku, simama usiku, illa qalila, kidogo tu ndo ulale. Sawa. Nisfahu, nusu yake, au kusminu qalila, kidogo. Jawabu sasa, anasimama kufanya nini? Au zidi alaihi, au uzidishe katika usiku wako huo. Waratili Qur'ana tartila, usome Qur'ani kwa utaratibu na unyenyekevu. Muhammad anaambia usiku asimame asome nini? Sasa ndio tunapata tafsiri huko sasa. Kwa hapa jawabu ni kwamba ukiamka ule ukilala zako kidogo, usiku mwingi utumie kusoma nini? Tazameni. Aya zote hizi zinatuambia kusoma Qur'ani usiku usiku usiku, kwa maana mchana sio wakati wake. Unaweza kusoma lakini sio wakati. Sasa sisi tunasomaga Qur'ani usiku mchana. Sasa lini tunaipata? Ra'su ala al-aqib, yaani tumegeuza miguu juu kichwa chini. Sijui mnanielewa? Sasa tuende taratibu hapo. Mwenyezi Mungu anasema hivi, inna sanulqi alayka qawla thaqila, kwa sababu Qur'ani hiyo sisi tunakushushia ni Qur'ani nzito. Qaula na kule wayadharuna waraahum yawman thaqila. Kwa hiyo tumeona kiyama ni thaqila na Qur'ani ni thaqila. Kwa hiyo thaqila mbili, thaqila kiyama, thaqila Qur'ani. Sasa hii thaqila ya kiyama inabomolewa na thaqila ya kwa ukiwa mtu wa Qur'ani, kiyama kikubabaishi, kama wale mnaofahamu zile darasa zetu za nyuma. Ukiisoma Qur'ani umesalimika na shari za nini? Ya kiyama, shekhe. Ndio maana Mungu asema inna haulai, lakini hawa yuhibbuna al-ajila, wanapenda sana haraka kulipua, lakini utaratibu wa Qur'ani sio huo. Wayadharuna waraahum yawman thaqila, wanaacha nyuma yao siku nzito sana. Hii siku nzito inahitajika ufanyeje? Inna sanulqi qawla thaqila. Kiboko yake hii siku nzito ni kusoma nini? Kwa nini imeitwa nzito? Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Mungu akamalizia watilka al-amthal nadribuha linnas la lahum. Tunatafakari sasa sisi. Tunatafakari. Tusoma zetu. Tunasomea marehemu zetu. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, kuisha. Allahumma sawaba ma qara'nahu min al-Qur'an. Kweli hivyo. Afu tutarajie eti ile hudan lilmuttaqina, Qur'ani kwamba ni mwongozo kwa eti tuupate kwa Qur'ani. Ha, wapi? Ndio maana utaipata tafsiri ile dhalika alkitabu la raiba. Lazima iwe mbali yetu. Ndio maana ukatumia ismu ishara ya nini? Ya baida, ya mbali, dhalika kile. Kwa sababu kile kwanza usomaji wao wanasoma sana mchana kuliko usiku. Itakosa kuwa mbali yako. Inatakiwa hadha, kwa maana kwamba ukisome usiku na kiwe karibu yako kila wakati. Mnanielewa? Bado sana. Tunasema leo tunaitafuta Qur'ani kwa aina yake. Kidogo imeanza kuja kuja ijaja. Imeanza kuja kuja eh? Basi kama imeanza kuja kuja tunamaliza. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa inna nashi'ata layli. Hapa naombeni nieleze hususa. Tiga masikio yako vizuri. Ielewe hiyo. Inna nashi'ata layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Hakika kuamka usiku na kuisoma Qur'ani usiku ndio inaendana na moyo, mawasiliano yako kati yako wewe, moyo wako na Qur'ani. Ndio tafsiri yake.
Inna nashi'ata al-layl, hakika kuamka usiku kuisoma Qur'ani ndiyo inaendana, kuna mawasiliano kati yako moyo wako na nini? Na Qur'ani. Ndio siri ya Qur'ani kwako. Mungu ameitaja hapo. Usiku kuna mawasiliano kati ya moyo wako na Qur'ani, utapoamka kufanyeje? Kuisoma. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundharin bilisanin arabiyyin mubin. Jibril alishusha Qur'ani kwa Muhammad kwenye moyo wake. Kwenye nini? Qalbika, moyo wako we Muhammad. Kwa Qur'ani haikushuka kwenye kichwa wala kwenye miguu. Qur'ani ilishuka kwenye nini? Ili na wewe Qur'ani ingie kwenye moyo, iwe suru, ukiisoma ikukinge na mabalaa, iwe na muujiza. Pendelea kuisoma Qur'ani usiku kwa maelekezo haya. Kama una tafsiri ya Kiswahili nenda nyumbani katizame. Utasikia maneno inna nashi'ata laili hiya ashaddu wata'u wa aqwamu qila. Yani kuna smaku kati ya moyo wako na Qur'ani. Unapoisoma usiku kuna mawasiliano, wale malaika wanaingia kwenye moyo, wanaingia kwenye moyo wako. Kila unapoisoma malaika wanaingia kwenye moyo wako, na unaweza kujikuta unalia hata bila kujua kinachokuliza kitu gani. Kuna watu hizo hali zinawatokea, zinawatokea. Umeelewa siri ya kusoma Qur'ani sasa? Hapa ndio kwenye aina ya yakini ya Qur'ani. Ndio kwenye nini? Aina ya yakini hapo usiku. Ndio nilichokuwa nakitafuta. Tunaenda sasa haraka haraka muda wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aqimi salata liduluki shams, simamisha sala wakati jua linapo chomoza, wa ila ghasaqi laili, na wakati jua linapozama. Inapokusudiwa sala za asubuhi na za mchana na za usiku. Wa Qur'an al-fajri, na Qur'ani al-fajri, inna Qur'an al-fajri kana mashhuda. Aya, al-fajri huwa ni saa ngapi? Qur'ani al-fajri Mungu anasema huwa ina mashahidi wanaoishahidilia. Ni saa ngapi? Alfajiri huwa ni saa ngapi? Saa 11. Si ndio watu tunasali? Tukishamaliza kusali watu tunasoma Qur'ani tunakimbia twenda nyumbani. Sasa tutaipata Qur'ani. Yaani Qur'ani iko kwenye bonde lingine na sisi tuko sehemu alafu tunaitaka Qur'ani eti itusaidie. Mwenyezi Mungu anasema wa minal laili, nyakati za usiku, fatahajjad bihi, ujitahidi kufanya tahajjud nafila katika swala za sunna, laka asa yabathaka rabbuka makama mahmuda. Kwa kufanya hivyo, kusoma Qur'ani na swala za tahajjud, Mwenyezi Mungu atakufufua ukiwa ni msifiwa, muhimidiwa, mshukuriwa, kwamba huyu mtu ametekeleza ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, amefaulu. Jamani, ili mtu ufufuliwe unahimidiwa, ni mtu umesifika, ufanyeje? Usome Qur'ani na usujudu. Ndio ile wa'lam anna sharafata almu'min qiyamuhu billaili. Tambueni kisimamo cha usiku kinafanya mtu awe mahmuda, awe sharif. Sawa? Lakini siku hizi kuna masharifu wengi. Mtu anazaliwa anasema ni sharifu. Na siku iko siku tunazungumza au kwa nini wao wanasemaga? Napigwa hela. Sifa kubwa sana. Sasa tunaendelea. Leo tutachelewa kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Shuara aya 217 mpaka 220, watawakkal ala al-azizi rahim, mtegemee Mwenyezi Mungu mwenye nguvu mwenye huruma, alladhi, ambaye yaraka, anayokuona, hina taqum, wakati unaamka usiku, watakallubaka fi sajidina, ukigeuka geuka katika kufanya sujuda, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kusoma Qur'ani, innahu huwa samiul alim, hakika Mwenyezi Mungu ni msikivu ni mwenye kujua.
Ukisimama usiku, Mwenyezi Mungu anasema Mungu anafanyeje? Yaraka. Anafanyeje? Anakuona. Yaani katika wakati Mwenyezi Mungu yuko karibu na waja wake ni wakati unasimama usiku. Sasa sisi tunasimama usiku. Huu upande tumalizie kesho. Huu upande tumalizie kesho, alafu inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tawfiki. Tunakaa mbali wewe. Kesho tutamalizia aya hizi, alafu tutaona ikiwa fursa, kwa sababu bado kuna mambo makubwa hapa. Lakini cha kujifunza, tumeona utukufu wa kuswali na kuisoma Qur'ani na siri ya kuisoma Qur'ani usiku. Ina mawasiliano kati ya wewe na moyo wako, sawa? Ndio ile unaipata ile sura, unaipata ile kinga, unaipata. Sasa wewe unataka tusome leo Qur'ani na iwe kinga kwako, kumbe kuna utaratibu mrefu wa huko nao. Unajidanganya, unajidanganya, unajidanganya. Kwa Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie. Lakini cha kujifunza kingine, haya yote lakini Mwenyezi Mungu akutia hukumu kwamba kama ukuacha utaenda wapi? Mungu atakuadhibu wewe kwenda motoni. Sasa je, ikiwa haya yote utukufu wake ndio, lakini hakuna aya za adhabu kuahidiwa kwamba Mungu atawachoma kutoka sisi ukusali usiku. Kwa nini kusoma Qur'an usiku? Yaani inaonyesha fadhila zitakuwa zimefanyaje? Zimekupita. Alafu mtu anakuja kukupa hukumu ya kukuingiza motoni kwa sababu hujafuga ndevu. Haya ni maajabu katika umma Muhammad. Yaani unafanya haya yote haya na sifa zote na utukufu wote huu. Ndevu tu umekosa motoni shekhe. Hizo fatwa tunazitazama vizuri sana shekhe. Darasa letu tutamalizia kesho inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie haya tuliyoyasoma na tukayafahamu. Allah tujalie katika mizani ya mema yetu. Na siku ya kufa kwetu kwa hili darasa ambalo tunaendelea nalo katika Ramadhani, Mwenyezi Mungu atujalie tupate wepesi ndimi zetu kutamka shahada, na kaburi zetu ziwe ni nuru, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufishe vizuri, asitufishe vibaya. Mwenyezi Mungu atutengenezee shughuli zetu tulizonazo. Mwenyezi Mungu atengeneze majumba yetu. Mungu atengeneze biashara zetu. Mungu aistiri nchi yetu na aipe amani nchi yetu. Kiongozi wetu, rais wetu, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Na mufti wetu na mashehe wote Mwenyezi Mungu awahifadhi. Kwa baraka darasa hii na mkoa wetu wa Shinyanga, Mungu audumishe uwe ni mji wa amani. Waislamu tupendane, tushirikiane katika kheri na tukumbushane kesho, kila mmoja mwenye nguvu yake. Hii ikiwa kama mtu unamnyima, nafuu mnyime pesa, sio kumnyima dini. Nyie mnasemaje? Mwenyezi Mungu atujalie tawfiki. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Inshallah.
Siulizi swali, nafafanua tu.
Naam.
Naona
Naam.
unakoelekea inshallah, si ajabu watu wanaweza wasipigwe hela nyingi kwa sababu ya kwenda kufuata mashehe wakati Qur'ani ipo. Ila kuna kitu kimoja nimepata faida kwamba katika siku ambayo nimeona pia umeitumia hadithi ambayo imeenda sawa na tafsiri ya Qur'ani ni ile wasallu billaili wannasu qiyam wa afshu salam wa at'imu ta'am wasiru arham.
Naam. Naam. Wanasunia. Naam. Afshu salam. Naam. Naam.
Hiyo ni hadithi, si ndio?
Naam.
Yaani kwa sisi tunaosikiliza kuna wakati tunaweza ukafikiri labda tunakuelewa vibaya kwamba haifai kabisa wala hakuna hadithi ambayo inaweza ikatafsiri ikaenda sawa na Qur'ani.
Naam.
Lakini hapo tumeona kwamba kuna zipo, ila ya kuangalia ni ile ambayo itakuwa imeenda tofauti na Qur'ani.
Naam. Mashaallah.
Basi.
Sheikh wetu katupa faida kubwa. Kama ile tuliyosema hadithi iendane na nini? Na Qur'ani. Hadithi inasahihishwa na Qur'ani. Na kama itakuwa ni hadithi inapingana na Qur'ani, hata kama ni sahihi, iweke kwanza pembeni. Ndio utaratibu tulionao. Sawa, inshallah tuombewe dua muda mwingi. Naam habibi.